Hatuna budi ila kulipa shilingi bilioni 1.4 kuhusiana na kandarasi za anglo-leasing. Rais Uhuru Kenyatta amekariri msimamo huo katika mkutano na waandishi wa habari. Rais Kenyatta amenukuliwa akisema kwamba amelazimika kubatilisha msimamo wake aliokuwa nao nyakati za nyuma pale alipokuwa waziri wa fedha kwa ajili ya uchumi wa taifa hili.
There is a ruling in an international court that has made demands that Kenya must pay. We lost the case. We didn't win it. All the appropriate agencies to open up fresh investigations. And my only guarantee to Kenyans, clearly, is that whatever comes out of those investigations, because I cannot say I'm going to name so and so and so and so, because then on what basis, right? The ones I named are in my report. You can read it. It's open, right? But it's the agencies that are supposed to investigate and prosecute.